Mwenyekiti wa Taasisi ya Wazalendo Tanzania Frank Rugwana ameeleza juu ya mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kufanywa hivi sasa ikiwa ni muda mchache mara baada ya kusainiwa rasmi kwa mkataba wa ushirikiano wa bandari kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai.
Ndugu zangu, kama mnavyofahamu habari kwamba swala la bandari limekuwa mjadala mzito, limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu na maoni ya watu tofauti tofauti, lakini kipekee hata sisi pia taasisi yetu tulijitokeza kwa dhati kabisa kulijadili swala hilo, kushauri na kutoa miongozo tofauti tofauti na kuiagiza serikali katika mambo mbalimbali ambayo kwa kweli yalikuwa ya msingi. Sasa leo tunafunga mjadala kwa sababu ndugu zangu, ni chizi pekee anaweza akajadili jambo mwaka mzima ukiwa na akili timamu, ili ikiwa kama nchi ambayo ina mambo mengi na sisi tukiwa kama viongozi ambao tuna vitu vingi vya kushughulikia, tunapaswa kujadili masuala kama haya kwa muda mfupi, na ambapo imefika kilele basi tunabidi kuachana nalo, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba wako watu wengine katika maeneo mengine wamegeuza ili swala kama ajenda ya milele. Kwa ndugu zangu, katika kufunga mjadala tutakuwa na machache sana kuzungumza kwa niaba ya timu Wazalendo, kwa niaba ya taasisi ya Wazalendo Tanzania. Kwanza kabisa nafunga mjadala huu na kwa kumpongeza kwa sababu tayari swala la bandari limeshafika kwenye kilele cha kusainiwa mikataba na kuanza kazi rasmi na DP World. Kwa namna hiyo basi nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ustahimilivu mkubwa ambao ameuonesha kwa kipindi chote hiki ambacho ameruhusu mjadala huu ujadiliwe kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ameonesha ustahimilivu mkubwa ndugu zanguni, kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu moja. Kama tungekuwa na rais ambaye anapenda kuyasikia yale anayotaka yeye katika ndani ya mjadala huu ulikuwa unajadiliwa, watu wengi tungeona wengine wamefungwa, wengine wametekwa na wengine wamepotea. Lakini swala hili kwa Mheshimiwa Rais limeonyesha demokrasia hali ya juu, imeonyesha uzalendo na imeonyesha nguvu kubwa na imeonyesha pia imani kubwa kuongozwa na rais wa namna hii ambaye anajaribu kusikiliza watu na vile vile sio rais ambaye anataka kusikia yale anayotaka yeye tu, bali anataka kusikia kila mtu katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwa niaba ya timu Wazalendo nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hii, tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo zuri sana kuhusiana na mjadala huu, amekuwa mvumilivu, lakini pia ameonyesha uzalendo hali ya juu, ameonyesha namna gani kiongozi anatakiwa uwe. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hili la kuhitimisha kusainiwa kwa mkataba wa bandari, kwa sababu ndugu zangu leo katika kuhitimisha swala hili kama ninavyosema, kwa sababu hatutoliongelea tena kwa niaba ya taasisi yetu, jadili jambo hili ndio tunafunga mjadala, hatutoliongelea tena. Lakini leo huenda kuna siri nyingi nikazisema ambazo wengi pengine mlikuwa mzifahamu. Ndugu zangu, katika mjadala huu wa bandari, namna ambavyo mchakato ulivyokuwa unaenda, wako Watanzania ambao hawakuwa waaminifu, walitumia jambo hili kama ajenda yao ya kuwapatia vipato. Walikosa kabisa uzalendo, wakatumia jambo hili la bandari kama ajenda fulani hivi ya kuwasukuma katika kuwapatia vipato wengine, wengine majina, lakini wengine walikuwa na target uchaguzi mkuu ambao utafanyika 2025. Ndugu zangu, ninasema hivyo kwa sababu moja. Wako Watanzania katika nchi yetu hapa, wengine viongozi na wengine wadhururaji wa kisiasa, walitumia ajenda hii kujinufaisha, kwa sababu tunazo taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanawafadhili wakatae na wapinge jambo hili la uwekezaji wa bandari. Taarifa hizi ni rasmi na za uhakika kabisa kwa uchunguzi wa taasisi yangu na mimi mwenyewe tumefuatilia kwa kina, na aina wa Tanzania hao wapo na wamefanya sana kazi hiyo. Yaani yako majitu yalikuwa kabisa wazi kabisa, yanapokea fedha sehemu fulani, yanapokea maelekezo sehemu fulani, yaje mbele ya waandishi wa habari, mbele ya Tanzania yawadanganye kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Ili mradi na juhudi zao zilikuwa ni kukwamisha juhudi tu za kimaendeleo, ni kukwamisha juhudi za mchakato huu wote ili usifanyike. Wako majitu, ndio maana mkaona kwamba wako watu wengine walitumia nafasi zao kuzungumza kwamba mama kauza bandari, kitu ambacho si kweli. Umeona, alikuwa hawazungumzi changamoto ambazo zilikuwa zinatukumba kuhusiana na bandari na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinasababisha sisi kama nchi kupoteza mapato makubwa katika swala hili la bandari. Walikuwa hayo hawayaoni, lakini wao moja kwa moja walikuwa wanapinga na wanakataa kwa nguvu kubwa swala la uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wengi walikuwa wanatumika, na Watanzania mnaweza mkawa pengine mmeshasikia mambo mengi, mtu anazungumzia swala la bandari kama bandari iliuzwa, Wengine wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba mama amepokea fedha ili bandari kwa Waarabu, ili bandari auze na vitu vingine vingi. Wakasema mengi pia, kuna hata wabunge wengine wakasema wamepewa magari na nini, vitu vingi sana viliongelewa. Lakini Watanzania nataka mjue na ili wafikie, mfahamu kwamba wako Watanzania sio waaminifu ambao walikuwa wanatumika kwenye jambo hili. Wapo na tunawajua, na kama atajitokeza mtu yote kubisha ama kukanusha, nitapokuja mara nyingine nitawaonesheni na nitawataja wote kwa majina yao. Ndugu zanguni katika hilo, kwa sababu tuna uhakika tunazungumza na tumefuatilia kwa kina na tunajua kwamba watu namna hiyo wapo na walikuwa wanatumika kwa maslahi makubwa ili mchakato huu ukome njiani usifanikiwe, kwa sababu mpango huu umefanikiwa na tayari serikali imekuwa sikivu kusikia maoni ya wananchi. Na mimi ndugu zangu naipongeza sana serikali kwa sababu katika kusikiliza maoni ya wananchi vitu vingi vya msingi ambavyo vilikuwa vina mashaka, kama kwa mfano swala la muda, watu walisema miaka 100, watu walisema ule mkataba wa awali ulikupo hauainishi muda maalum kwamba uwekezaji huu utakuwa kwa muda gani, lakini kwa kupitia mkataba huu ambao umeshasainiwa, basi umesikia maoni ya wananchi na umeweka miaka 30, lakini pia kutakuwa kuna kiwango cha kuangalia namna utendaji ambao utaenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa serikali hii mimi naipongeza kwanza kwa kusikia maoni ya wananchi na kufanyia kazi, kwa sababu hata hayo kuhusu muda pia na sasa sisi taasisi yetu tulishasema serikali izingatie katika hilo na imezingatia. Kwa hiyo hapo tunashukuru na tunaipongeza serikali sana kwa jambo hilo la busara kusikiliza wananchi, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza pia, naye amekuwa kiongozi wa mfano na tunamtakia heri sana.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.